Kabidhi Wasii Mkuu na Afisa Mtendaji Mkuu wa Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA Bwana Frank Kanyusi amewataka waombaji wa mikopo ya elimu ya juu kutumia vyema muda uliobaki kuhakiki vyeti vyao vya kuzaliwa au vifo kwa wale walioondokewa na wazazi wao ili waweze kuendelea na hatua inayofuata ya kutuma maombi yao Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Hayo ameyazungumza hii leo jijini Dar es Salaam alipokuwa akitoa ufafanuzi kwa waandishi wa habari kuhusu maendeleo na hatua iliyofikiwa katika zoezi la uhakiki tangu dirisha hilo lilipofunguliwa Juni mosi 2024.
Zaidi kuhusu uhakiki wa vyeti ambavyo wanafunzi wengi wanaotaka kupata mikopo bodi ya mikopo wanahitajiwa hakiki vyeti ili waweze kupata mikopo. Tangu tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu tumepokea maombi jumla ya uhakiki wa vyeti hivyo 198,972. Hayo ni maombi ambayo tumeyapokea ya uhakiki wa vyeti vya vizazi na vifo, ni jumla hayo maombi. Na maombi 179,485 yalikuwa ni maombi kwa ajili ya uhakiki wa vyeti vya kuzaliwa, na maombi 19,000 yalikuwa kwa ajili ya uhakiki wa vyeti vya vifo. Mpaka leo tumehakiki vyeti au maombi 195,771 ambayo ni asilimia 98.4 ya maombi yote yaliyokuwa yamewasilishwa. Katika maombi hayo, maombi 18,341 yalikuwa na mapungufu, hivyo tukalazimika kuwarudishia wahusika ili waweze kurekebisha au wafanye marekebisho ambayo tumeyaainisha. Maombi 562 tuliyakataa kwa sababu wahusika walileta vyeti ambavyo si halali na majibu tuliwarudishia. Hadi leo tuna maombi ambayo tunayafanyia kazi, maombi 3201 ambayo ni sawasawa na asilimia 1, ambayo nawahakikishia umma kwamba ndani ya siku mbili hizi haya maombi tutakuwa tumeyakamilisha. Hata hivyo, katika kutekeleza jukumu hili tumekutana na changamoto mbalimbali. Kwa muda mwingine amepelekea kwamba hizi huduma zikawa hazitoki kwa wakati na kusababisha malalamiko kwa waombaji. Kwa mfano, tulikuwa tukutana na changamoto ya mfumo wa kwetu. Kuna muda mwingine unakuwa uko sawa, kuna muda mwingine unakuwa hauko sawa. Lakini sasa hivi mfumo uko vizuri, tumeshaweka vizuri. Lakini changamoto nyingine ambazo zilikuwa ziko upande wa waombaji, wamekuwa wakiambatanisha nakala zisizosomeka, na hii imekuwa ikipelekea ugumu kwa sisi kufanya uhakiki, na tunalazimika tumrudishie muhusika aweze kutuletea nakala ambayo inasomeka. Changamoto nyingine ambayo tumekuwa tukutana nayo ni vile viambatanisho ambavyo wamekuwa wakiambatanisha hawa waombaji, wamekuwa wakiweka password au wakiweka nywila. Sisi tumekuwa tukishindwa kufungua, imekuwa ikitulazimu tena kumrudishia ili aweke kiambatanisho ambacho hakina password. Waombaji wengine wamekuwa wakitaka tuhakiki vyeti ambavyo vimetolewa na mamlaka zingine nje ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukishindwa kuhakiki kwa sababu vile vyeti tunakuwa sisi hatujavitoa sisi. Waombaji wamekuwa wakiomba kutumia mifumo au kwenye sehemu zingine, lakini wameshindwa kufuatilia yale maombi yao yamefikia stage gani. Lakini kwa sababu wamekuwa wakifuatilia, wanaona kama sisi tunawacheleweshea na wamekuwa wakilalamika. Sisi kama taasisi tunasisitiza kwamba mfumo wetu uko vizuri sasa hivi, na hizi changamoto waombaji wakizifanyia kazi, tunahakikisha kwamba maombi yao tutayachakata kwa muda na yatatoka kwa muda. Kwa wanafunzi, nitoe wito kwa wanafunzi ambao wanataka mkopo bodi ya mkopo na lazimika kuhakiki cheti kwetu RITA, basi walete maombi yao kwa haraka na uhakikishe hizo changamoto ambazo nimeziainisha hawazirudii. Na kama kutakuwa kuna shida ya mwombaji yoyote, basi awasiliane na sisi kwa kutumia namba yetu ya simu ya call center 0800 17 74 82. Na hili lieleweke kwa wote ambao wameomba uhakiki. Majibu tunayarudisha kwa kutumia akaunti uliyotumia kuomba. Haturudishi kwa kupitia email au hatukutumii ujumbe wa simu. Naomba hili liwe very clear, kwa sababu imekuwa ni malalamiko, watu badala kwenda kuangalia majibu ya uhakiki kwenye akaunti yake anaenda kuangalia kwenye email.